Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Pole, ninakusababishia tabu kwa hizi kuni mbichi. Maskini. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Tambua vipengele vya kimtindo katika dondoo, alama 2. Thibitisha kuwa msemaji alikuwa rafiki wa dhati wa msemewa, alama 6. Eleza umuhimu wa mazungumzo baina ya msemaji na msemewa katika kuendeleza ploti ya tamthilia Bembea ya Maisha, alama 8. Eleza muktadha. Hapa tunaona msemaji ni Dina, msemewa ni Sara. Walikuwa nyumbani kwa Sara na ni baada ya moshi kuongezeka na kumfanya Sara aanze kukohoa na kutoka nje. Swali la pili, tambua vipengele vya kimtindo. Tuko na nidaa katika neno pole na vilevile maskini. Pale tunaona hisia za masikitiko zinajitokeza. Vilevile tuko na taswira, na taswira hapa ni ya mnuso. Wakati anasema anamsababishia tabu kwa hizi kuni mbichi, tunapata ile taswira ya moshi utokao kwa kuni mbichi. Swali la tatu, thibitisha kuwa msemaji alikuwa rafiki wa dhati wa msemewa. Hapa basi tunahitaji kuthibitisha kuwa Dina kwa kweli alikuwa rafiki wa dhati wa Sara. Jambo la kwanza tukikumbuka katika onyesho la kwanza, Sara mwenyewe alisema kuwa Dina huitika wito haraka. Wakati alituma salamu aje amsaidie kupika, alikuwa na imani, alikuwa anajua kuwa atafika kwa sababu yeye huitika wito haraka. Pili, tunaona kuwa kwa kweli Dina alikubali kwenda kumsaidia Sara kupika, kwa hivyo ni rafiki wa dhati. Pia tunaona anamfariji, tunaona anamwambia Mungu hamwachi mja wake. Wakati Sara analia anamwambia asilie. Na zile kauli zinaonyesha kwamba anamfariji, na kwa hivyo rafiki wa dhati pia hukufariji wakati unapitia magumu. Pia tunaona anatumaini kuwa Sara atapona. Yaani anataka pia Sara apone, anatumaini atapona. Mtu anayekutakia mazuri, anayekutakia afueni ni rafiki yako. Vile vile amekuwa akienda kumkatia tikiti. Hili tunajuzwa wakati Dina anamuuliza, mara hii hukunituma nikakukatie tikiti. Kwa hivyo huwa anaenda kumkatia tikiti, basi ni rafiki. Pia tunaona ni rafiki kwa sababu anamtania. Marafiki pia huwa wanataniana. Tunaona akimuuliza huenda mara hii atabebwa na meli, huenda mara hii atasafiri kwa meli. Kwa hivyo pale anafanyia ule utani eti huenda wamebuni meli iendayo nchi kavu. Vile vile tunaona akisikitika sana kuona kuwa amemsababishia Sara tabu kutokana na ule moshi wa kuni mbichi, na tunaona akimwambia pole. Huyu ni mtu ambaye alikuwa karibu na Sara na hakutaka kumletea matatizo yoyote, basi ni rafiki wa dhati. Swali la 4, umuhimu wa mazungumzo baina ya Dina na Sara katika kuendeleza ploti. Jambo la kwanza tunaona tukiambiwa kuhusu tukio la awali, Dina anatujuza Neema alimpeleka Sara katika hospitali ya wataalamu hodari. Jambo lingine pia tunaona ni kwamba Sara anatujuza alivyokuwa ameathirika kutokana na maradhi kabla ya kwenda kwa wataalamu. Alikuwa hivi kwamba hata upepo ungemwangusha. Alikuwa ameathirika sana. Sara pia anatukumbusha alivyosemwa na kutukanwa kote kote, makanisani, magengeni, kwa sababu ya hawa wasichana wake kule kukosa mtoto wa kiume. Naam. Alafu pia anatujuza kuwa watoto wake sasa wanajiendeshea mambo, wamefanikiwa. Kwa hivyo japo hatukuwa tumekutana nao katika onyesho hili, lakini tayari tunajua wana mambo yao na wamefanikiwa, na ndio maana Sara anashukuru. Anasema akiitisha mengine zaidi ya hayo atakuwa amekosa shukurani. Vile vile tunajuzwa kuwa Yona alipokosa chakula aliondoka na hakusema alikokwenda. Kumbuka katika onyesho la kwanza tuliacha Sara akimwomba awe mtulivu ametumana salamu kwa Dina, lakini hatukujua ni kipi kiliendelea baada ya hapo. Kwa hivyo tunakuja kujua hapa kuwa kumbe aliondoka na hakusema alikokwenda. Vile vile tunajua kuwa Sara angeondoka siku ambayo ingefuata kwenda kliniki. Pia tunajuzwa kuwa Dina amekuwa akimkatia Sara tikiti, ila mara hii Sara hakumtuma. Jambo lingine ambalo tumetambua ni kuwa Neema sasa tayari ana gari. Neema ana gari na yeye ndiye atakuja kumchukua Sara ampeleke hospitali.